Mjomba, nini maana gani?
Fungua.
Mjomba, sijakuelewa.
Huo mzigo nauona kwa bi mkubwa ni miliki ya bi mkubwa, na ule kwa bi mdogo ni miliki ya bi mdogo.
Kuelewa unamaanisha vipi?
Toka mwanzo nilipofika ndani ya nyumba hii, kuna vitu nilikuwa nikiviona vikiendelea, lakini nilishindwa kuvibaini kwa sababu ya matatizo ya macho. Ilikuwa na uhafifu wa kuona. Lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda, nami nuru ya macho yangu ilianza kufunguka. Hivyo ndivyo nikaanza kuona na kubaini matendo yanayofanyika ndani ya nyumba hii. Na hata tulivyokwenda kwa daktari, alivyonipa taarifa kwamba kwa sasa niko vizuri, nami nilimuomba daktari kwamba asije akakwambia kama mimi tayari nimeshaanza kuona vizuri kabisa.
Okay. Mimi nimekuelewa ndugu yangu vizuri tu na lengo lako hasa nimelielewa. Lakini sasa huoni kama hapo itakuwa ni tatizo kiukweli kabisa? Yaani kufanya hivyo ni sasa tuna kinyume na taaluma yangu ambayo nilikuwa nasomea. Yaani ikiwezekana naweza hata kuharibu siku zangu za kazi. Sasa huoni hapo kama ni tatizo kwangu mimi katika masuala zima ya taaluma yangu?
Masalu ni rafiki yako.
Ni kweli kabisa. Masalu rafiki yangu karibu sana. Tena si rafiki tu, ni zaidi ya ndugu, kwa sababu tuko karibu sana kwa muda mrefu sana, mengi tumesaidiana.
Naomba nikuhakikishie kitu daktari. Nafahamu fika Bwana Masalu ni rafiki yako sana, si ndio? Na hautakuwa tayari kuona Bwana Masalu anaharibikia kwenye familia yake. Na kwa hili swala haitoweza kuharibu kazi yako, haitoweza kuathiri shughuli zako kabisa. Hili swala ni swala zuri jema kabisa ambalo litakwenda kumfanya Bwana Masalu aishi vizuri pamoja na familia yake.
Tafadhali na kuahidi daktari, hakuna baya lolote, utafurahi sana.
Sasa bado kidogo napata wasiwasi, bado napata wasiwasi.
Hapana daktari, hapana, usipate wasiwasi. Hakuna wasiwasi, utafurahi. Na mimi utafurahi kwa sababu Masalo ana wakati mgumu sana, ila yeye hajui. Familia yake sasa hivi haiko vizuri. Hivyo hii ni kwa ajili ya ustawi wa familia yake, yeye pamoja na familia yake, yaani wake zake. Na hii nalolifanya daktari, kwa ajili utakuja kuona, utanipongeza kwa hili. Hakuna baya lolote ambalo utakalokwenda kufanya.
Anyway, nataka uniahidi kitu. Kama hakutakuwa na jambo lolote ambalo litatokea mbele yangu kuharibu kazi yangu. Maana najua hii ni kazi. Hichi kibarua changu na mimi naajiriwa na wananchi, ndio maana nafanya kazi hii kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Sasa kwa mfano ikionekana au watu wakijua kama mimi nimefanya kitu kama hichi kinyume na kazi yangu, unafikiri kitaishi?
Hakuna baya, nakuahidi kabisa kabisa. Naheshimu sana kazi yako, taaluma na kutumia muda mwingi sana katika habari hii ya udaktari. Kwa hiyo sintokuwa tayari kuona unaharibikiwa. Tafadhali ungana na mimi katika hili, tumuokoe Beni, yaani tumuokoe Masalo na familia yake kwa ujumla. Nitashukuru endapo tukishirikiana katika hili.
Okay. Mimi nafikiri swala nimekuelewa. Tuko pamoja ndugu yangu.
Lengo haswa ilikuwa ni kufuatilia kwa ukaribu zaidi yale yanayoendelea ama yanayofanyika ndani ya nyumba hii. Na nilichokigundua katika nyumba hii ni ile hadithi ya mwamba ngoma. Kila mwamba ngoma huvutia kwake. Mjomba, wake zako wanakupenda sana. Wanakupenda sana sana sana. Kwa sababu kila mmoja alikuwa anafanya hivi kwa kulia wivu wa mapenzi. Bi mkubwa akikuona na bi mdogo anaumia sana. Na bi mdogo akikuona na bi mkubwa anaumia sana. Kila mtu anatamani uwe wa kwake peke yake. Na kama kuna mahala nimewakosea, tafadhali naomba mnisamehe sana sana sana. Niliona ni jambo la busara nitoe haka kachembechembe ka unafiki ambako kaliko kuwepo ndani ya hii familia, ili muendelee kuishi kwa furaha, kwa amani na mapenzi. Kama kuna mahali ambako nimewakosea, tafadhali naomba mnisamehe sana. Lakini mjomba, nakuomba tafadhali usije ukafanya maamuzi ya kuwacha hawa wake zako. Wapende, wajali, wathamini. Lakini ushauri wangu mjomba, nitafurahika nikisikia na itapendeza sana kama kila mmoja ukimpangia ama ukimweka mahala pake. Mara tu baada ya Mungu kujalia kupata kipato zaidi, kila mtu mweke katika mji wake, hivyo watazidi kuishi kwa amani zaidi.